Love Bite Lava Lava all the way from WCB, Wasafi Ninja Kung Fu Master Shivo Msafi Peremende Kipenzi Chari Mwende ananiita je kama taki basi aende. Niko na kijana anaitwa
Meja Kunta, Meja Power. Stiki uwezo miaka 100. Yaani hakuna kucheka na Mungu.
huyu ndo mmoja wetu wa leo, kwa sababu nimesikia leo kuna show pale wapi.
Maisha kama.
Swali langu la kwanza, Meja Kunta, kwani ulikufa?
Kufa hiyo kuyo.
Sio kufanya ukule, nijibu vizuri.
Sema kufa na jao.
Bwana, tuachane na hayo.
Yeah.
Mimi kitu kikubwa ambacho nataka uniambie, wewe kitu gani ambacho unakisubiri kwa hamu siku ya leo pale Life Club?
Kitu ambacho mimi nakisubiri kwangu ni kuona watu wamejazana pale Maisha Club, alafu si unajua leo kuna watu wakali.
Watu wakani achie wewe deal na masela.
Sema kweli, sema wewe zile bora tuachani.
Wewe si mbasingeli.
Watoto wazuri wote ni. Sema mimi sasa kuna masela, au kuna watu wamekuja, watu wameona alama masela wanajazana pale nini?
Alafu nikwambie, wewe si unatokea Temeke?
Yeah.
Temeke si kuna masela?
Yeah.
Mimi na masela wanatokea Bunju.
Ya kuku.
Bunju hatari.
Masela ya Bunju hizi masela ya Temeke.
Nisikize, Bunju watu wanapoona kama vile polini, si polini, lakini Bunju Unyamwezini sasa hivi ndio ushua.
Nakwambiaje, muulize mtu wote Bongo hii, Tanzania hii, mwambie kuna masela kama Temeke.
Utuacha wanangu wa Bunju wanaitwa Temeke, tunakutana leo wapi? Life Park. Lakini pia mimi nikwambie tu kweli, kitu ambacho nakisubiri kwa hamu pale leo
Mapema sana. Yeah.
ni ule vyakula vya Kiswahili. Vyakula vya Kiswahili bwana, unajua kwa mfano kuna watu tunaishi kwenye kumaarufu sasa hivi, alhamdulillah Mungu katujalia.
Yeah.
Kuna sehemu vinauza vikachori, unapita kwenye na vikachori kwa mbali vipoza unashinda hata kushuka.
Yeah.
Kuna
Na mimi mwenzako katika vitu ambavyo nimemiss, yani tangia nimetoka Temeke, nimemiss sana kula miguu ya kuku, miguu ya kuku, tumbo tumbo.
ndio hivyo ninavyozungumzia, unapo kwenye gari unafungua na viduka kumi vimekaa pale, kushuka unashindwa, unasema ah basi hivyo. Sasa leo watu wote masista du, brother, kaka, si nani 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 nani, wadada wote, mastaa wote na watu wote tunakutana wapi kwa Life Park?
Kule. Yeah.
Tunakuwa na kila kitu, vipweza, viguju vya kuku, sijui kachori, bajia, sambusa, nini, kababu, nini, visupusupu vya nini,
Kachori, miogo, kababu na visupusupu vya ngozi.
vingo
Vigozi.
kitu karisha
Vigozi kwa lisha hiyo kweo.
kwa hiyo kwema. Wale vyakula vya Kiswahili vitakuwa vingi.
Yeah.
Kama wewe umekula mwisho lini, umekula wali na kisamvu lini?
Wale kisamvu hiyo muda mrefu chips chips nini?
Sasa leo upo pale.
Sema wale na kisamvu ni mwisho. Ushakula wali na nani?
We kisamvu kisichotiwa nazi, labda kisamvu kikiwa na nazi, mzee wangu.
Washa nisikize basi mzee wangu. Wewe ushakula mboga moja hivi inaitwa
Oh. Nini?
nini? Choroko. Unajua choroko mzee wangu?
Mbaazi, choroko wapi na wewe? Choroko sinapatikana hapo, mbaazi ndio jaribu.
Kupatikana hiyo kilele hapo.
Piga kelele mara 100 we.
Na mikapo mikumi. We.
Afu mia nyingi. Wale wacha nikwambie mimi kiukweli kweli kabisa kitu ambacho kinafuraha sana kwenye hii tukio la leo ni kwamba kwanza wimbo wa Wanga ni mara ya kwanza tunauperform, lakini tukiacha hivyo ni wimbo ambao kusema kweli Mwenyezi Mungu ametusaidia, umepata impact kubwa, hatujategemea vile ambavyo umepokelewa.
Yeah. Yeah. Au umeenda sana.
Kwa hiyo yaani sipati picha leo tukiperform itakuwaje. Kwa hiyo
Kwa sababu mimi kuna jamaa wamenipigia simu mwanangu, ananiambia mwanangu, sisi tunataka pale kwenye kwio tu. Hapo kwenye kwio lazima tukitibue, hapo sisi tunataka kwio tu.
pale kwenye kuyo watu kinyimbo.
Ambaye kwa wanangu nyimbo basi tusime tupige pale kwio kwio.
Sasa nashangaa utapiga kwio tupu.
Ndio hapo sana nikauliza, nikamwambia jamani tupige kwio tupu.
Sema we, mimi kitu ambacho nimekinote kwio imeenda sana kwa sababu pia ni msemo mpya.
Yeah.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumeleta msemo mpya mjini. Kwio.
Lakini pia hata nani ile nani anapokatika pia ni msemo mpya kwa sababu hujaimbwa anapokatika mwanzo naona jau, wewe kusikia jau yule mtu akikatika.
Yaani hujaelewa tofauti ya kukatika na kwio. Kwio ni slogan ambayo itabaki.
Yeah.
Nyimbo si kukatika hiyo watu washasemaga, na kwa tofauti yake ni melody.
Yeah.
Lakini kwio ni slogan ambayo itabaki, itaishi na tumeisajili jamani, sije mkajichanganya.
Ni mpya. Sije mkajichanganya, ukijitoa akili.
Kujitoa akili na kufunga. Umesikia mzee wangu? Tuzungumzie show ya leo. Mimi katika watu ambao wamealikwa, wale ambao special appearance, sipati picha kuwaona wote pale, maana najua watu wadau ukiwaalika wanapokuwa matashiki, utaona leo, utaona pale kuna akina Naihuda, sijui Cutie, sijui Nicole, sijui Sanchi upo, umemwalika, tutajua.
Yeah. Yes, Sanchi. Si nimesikia yupo. Nimesikia yupo.
Lakini pia nani wengi tu wakina ni Wakimwana, kina Juju, kina nani, Esma Platinum.
Oh yeah.
Irene Uwoya maskini sijui yuko wapi.
Uwe yake.
Wewe piga kelele.
Sorry.
Sasa nani tena Petimani wa Kuache, sijui Uncle, sijui kina Mama Dangote, wakina Aristotle mzee wa vikao.
Petimani wa kuache. Wakaanga Aristotle. Tumbukia Aristotle mtu mkali.
Aristotle na wengine wengi, nani nimemsahau kumtaja,
Yeah. Nani nini kina nini?
na kina nini sijui kina wengi wengi, yani listi ni ndefu kiukweli. Uncle Shamte, nani wengine wengi, yani wengi sana.
Tayari.
Test Chocolate, test yake,
Yake aweke mamake. Yawe.
akina Aunty Ezekiel sahau kumtaja, wako wengi sana.
Yeah. Ndani.
Yaani kiufupi leo burudani ni kwenda wewe usimtaje, wewe usimtaje mzee wangu.
Simtaje.
Surprise.
Yeah, surprise.
Surprise. By the way, burudani leo za kutosha. Mimi pamoja na Meja Kunta tumejipanga vya kutosha. Kwa hiyo show itakuwa kali sana na imani kabisa mji mzima Dar es Salaam, Tanzania nzima na kutoka mikoani na sehemu zote. Nipigiwa simu mpaka kuna watu wengine watoka simu mwingine kanambia sina natoka Burundi kwa sababu ya show, wengine sijui Kenya.
Burundi, mimi watu wa Saudi wanakwambia watu hapa tulipo hapa sasa hivi tunataka tule pipa hiyo saa 11 alfajiri. Jamani pipa hiyo saa ngapi mnataka kula? Mapema tu sisi tupo hapa hata tukiingia saa 10 usiku ngapi jamani hapo mbona mapema tu mnafika mapema sana. Tumbukieni jamani.
South, kutoka South mpaka hapa ni masaa 3, watawai.
Ndio maana nikamwambia mapema sana mnatumbukia.
Watawai, lakini pia kama zile unajua kuna clip nyingi nilikuwa na post za London, sio London. Hawa London mtakuja matongopea. Wao wananiambia tunakuja London, hiyo vipi?
Wewe utoke London uje huku kweli?
By the way, timu nzima mashamsham ya Wasafi ikiongozwa na Dida, Juma Lokole, Idrisa na Ankali watakuwepo pale.
Yeah.
Alafu kipindi leo kinaruka live.
Live.
Live mapema kabisa, mapema kabisa live.
Inapigwa live kabisa pale. So mapema wale wanangu, wale wapenzi wa burudani, wale wanaopenda kula masapta sapta, masotojo sotojo, maankul.
Masapta sapta.
Tukutane pale Maisha Club ya watoto wazuri, watoto wakali, kina Nana.
Niambie kila Ijumaa kuna ratiba ya kula mabiriani sehemu, lakini sisi kwa siku ya leo ya Ijumaa tunaomba watu wote wafike pale, maana tunapika vyakula vya tofauti.
Kabisa. Asa nani baiti. Wewe Ijumaa ngapi unakula biriani? Tangia mwaka unaanza.
Anza biriani tubadilishe kidogo.
Biriani tu biriani hiyo kwio. Alisha. Mwisho siku tena ukitia kitu kingine pia utumbo unastaki.
Leo mimi nafikiri watu wafike pale, watu wakifika pale kwa wingi kuna vyakula vingi vitakuwepo na wapishi kusema kweli, unajua watu wapika vyakula vya Kiswahili test yake balaa sana.
Na okay. Hatari sana.
Kwa hiyo watu wafike pale, alafu tunakula pale kuanzia hiyo saa ngapi mchana hapo, alafu usiku kinawaka.
Hatari.
Kwa hiyo watu wote ukiatiza pale Mwenge, ukitoka Sima Kumbusho, fika pale, ingia kidogo kula.
Asa wakati tunatoka pale yule mama ulimsikia alivyokuwa anasema, yule mama ambaye alipatiwa eneo pale.
Yupi?
Alipokuwa maana mama alinyimwa eneo, basi aliponyimwa eneo la kaza, mnanijua vizuri.
Ayo munda chakula.
Basi yule mza chakula mtapiga kwa mimi kwangu natia nazi hapa.
Yupi? Mingine tena inakaanza na sije tukalisha mtu wake.
Ala mama tujie tukanya. Hapo nyauko kwio.
Hata matusi. Piga kelele mara 100, 120.
Hizo nyingi. Piga mara tatu.
Wewe sio wanaipigaje, wanajua kina na mapozi.
Wewe. Tayari.
Bana, kiukweli Wanjala, Vibao kata kina Kiroboto watakuwa pale Vigoma, sio muda gani vitakuwa pale siku ya leo.
Wanjala. Ya. Kiroboto. Ya.
So make sure tunakutana pale mapema tu, lakini kama ulizoea kula Ijumaa biriani, leo badilisha kidogo msosi, tukutane pale.
Kabisa.
Basi ndio hivyo Mr. Love Bite
Na sisi pale kikweli tumejipanga vizuri na tumeandaa burudani ambayo ya saizi yenu. Kama mimi na ndugu yangu hapa tumeamua kufanya burudani ambayo itakuwa ni history, kwa sababu tutaperform ngoma zetu zote ambazo nyinyi mnazipenda na mtaenjoy, naamini, kwa sababu show ni ya kwetu sisi tu kama unavyoona.
kwa wili tu hapo tumaliza.
Tumemaliza, tuko wawili. Kwa tutaimba unachotaka bora tuachane. Halo.
Oh mamu, oh mamu, mamu mke wangu.
Hujaiacha mambo le.
Ile vile unanitaka wapi sasa mimi?
Sio nataka anachepu kufa.
Ngoja kwa kufunga. Niimbie. Acha hiyo niue. Kwa kufunga niimbie kimbo nyimbo kidogo cha verse ya Wanga, watu wanataka kusikia, kama sio wewe je?
Kila mtu si ana yake.
Hiyo nitaimba upande wangu naimba.
Wewe kila mtu ana yake, kwani alianza kufungua nani?
Sasa ukiwa nacho watakuroga wanga, ukiwa una watakuroga wanga, kipata pesa utazusha una danga, pengine mwenyewe ulijipanga.
Wakina nani?
Wanga wabaya. Alafu
Hata mimi alinikuta kasingiziwa nimekufa, mama yangu alilia sana.
pole Meja.
Oh, huruma mama. Wakina nani?
Wanga wabaya, mbona
Wanga wabaya. Oh.
Nikiposti picha na komenti matusi, nikikonda tu una virusi, wanaroza kenge mixa mijusi.
Kweli da, nilikuwa naziona.
Basi unanitaka kwio,
Eti una hela kwio, nenda ukalale kwio,
eti una dola kwio, kwio hiyo hiyo kwio, wewe hatari, piga kelele.
kwio hiyo kwema kwio, wewe hatari piga kelele kwa kwio yake.